Twende bwana. Unajua mimi matatizo bwana sitaki kuyasikia. Kaa pale, kaa pale, kaa pale, kaa pale. Vipi mzee baba? Bwana shemeji vipi?
Safi.
Bwana shemeji, mimi bwana sister kanifuata kaniambia mambo yako unayoyafanya.
Yapi?
Mimi bwana subiri basi, subiri bwana shemeji.
Yapi?
Mimi bwana mambo haya sitaki yaende kwa wazazi, sawa? Kwa sababu ya mambo yakienda kwa wazazi yanakuwa mambo ya kijinga. Kwa sababu sisi watu wazima tupo na tunaweza tukaelewana, nikaelewesha, sawa? Bwana shemeji, cha kwanza nimesikia bwana wewe mlevi sasa hivi. Cha pili nimesikia bwana shemeji unabeti sana. Cha tatu alafu unachelewa kurudi nyumbani. Dadangu analalamika. Anasema anataka talaka urudi nyumbani. Mimi nikasema haiwezekani. Umeona? Nikasema mimi nikufuatilia bwana shemeji, nikueleza bwana shemeji, kwa nini nakuwapo hivi?
Ndio.
Mambo sitaki yawe mengi.
Kasema.
Akasema huyo.
Kwa hiyo mama wewe, mguu mosi mguu pili, umeenda kwa bulaza wako ukaenda kumwambia mambo ya kwangu mimi, si ndio maana?
Sasa ulizani mimi ningemwambia nani? Na tabia zako zimenichosha. Kila siku nikikwambia mara utaki kunipiga mara unitukane, mimi nimechoka.
Kwa hiyo bwana shemeji anaosema ni kweli, si ndio?
Labda nikwambie kitu kimoja. Washeme, nikwambie kitu kimoja, wewe mtoto wa kiume.
Mimi mwanaume ndio maana nimekufuata mwanaume mwenzangu.
Mimi nataka nikuelekeze kitu kimoja. Hivi wewe mshahara wa 200,000 unaweza kumtunza mtoto wa kike kama huyu? Mshahara wa 200,000, naanzia hapo. Mshahara wa 200,000 unaweza ukatunza mtoto mzuri kama huyu?
Kaka.
Ndio maana nakwambiaje, sikiliza. Wewe umeona nywele? Hajawahi kukaa na nywele siku tatu huyu. Hajawahi kukaa na nywele siku tatu. Huyu nywele siku mbili kafumua, siku mbili kaeka nyingine. Na katika nywele anazonikera, nywele zake mwenyewe anacheza 250,000, 150,000 kwa Aristote.
Bwana shemeji.
Ndo nakwambiaje? Sasa kwa mimi na mshahara wangu naweza kumudu huyu? Lakini ukiona mpaka sasa hivi niko naye, anapendeza, ananawili na kila kukicha fasheni zote mpya anazo. Kwa sababu gani? Mimi mpambanaji, mimi napambana, mimi sio ombaomba. Ushakusikia mimi nina madeni? Au ushakusikia mimi nina madeni? Au ushakusikia kwamba yule jamaa akakopa akashindwa kulipa? Ushakusikia wapi? Acha vitu vya ajabu. Mimi napambana, na katika mapambano yangu kaona nina mtoto mzuri ndani. Na huyu mtoto mzuri alikuwa ndani anahitaji matunzo. Mimi kama kidume nafanya nikajiongeza. Hivi mimi kwenda kumchukua Real Madrid, nikaenda kumweka hapa Barcelona, nikamchukua Manchester City, hapa nikaenda kumweka Chelsea. Nina tatizo gani nikitia 5,000 kuchukua milioni 1 kumtunza mke wangu? Kuna tatizo hapo?
Hapo bwana.
Kuna tatizo. Na alafu unapokuja kwenye swala la pombe lazima kwanza uwe na adabu na yani uwe na adabu unapozungumza.
Pombe.
Usiseme ulevi. Usiseme ulevi kwa sababu hicho kitu unachozungumzia hakina madhara yoyote kwenye mwili wa binadamu.
Sasa mbona huyu analalamika kama kina madhara?
Anacholalamika yeye ni kitu kimoja, kuchelewa kurudi nyumbani. Na hilo kosa kwa mwanaume, basi lalamikia aliyetuumba sisi, kwa sababu automatically wanaume wote hatuwezi kurudi nyumbani mapema. Hata kama hatuna shughuli za kufanya, hatuwezi kurudi nyumbani mapema. Tunaenda kufanyaje? Naenda kukata vitunguu mimi? Au naenda kukata nyanya mimi? Na katika vitu ambavyo labda usi ndo kakasirika. Mimi naweza niongee na wewe shemeji au kuongea sasa. Bwana shemeji, wewe unafahamu vizuri mimi dini yangu. Unaifahamu vizuri dini yangu.
Naifahamu sana sana sana.
Mimi nilitegemea wewe ungekaa na dada yako mkazungumza kwamba bwana yule dini yake hii na muda mrefu amekaa na wewe peke yake, kwani kuna tatizo gani? Kwa sababu kwa dini yangu mimi dhambi kukaa na mwanamke mmoja. Na hapa kuna idadi za watu.
Sasa bwana shemeji, umesikia sasa? Au mambo mtaongea bwana kifamilia bwana. Mtaongea kifamilia bwana. Dada.
Sasa kaka tena ndo unaondoka unaniacha mimi, hata sijaelewa mlichokisuluhisha.
Hapa suluhisho ni kwamba niongeze wa pili ili wewe uache kukasirika.